Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mfululizo wa mambo na matukio mbalimbali barani Afrika, lakini leo nakuja kitofauti kidogo kwa sababu ni muhimu kubadilika kulingana na nyakati. Naam, sisi tuna majina, mimi naamini kwa sababu leo mada yangu mimi ni majina. Napata tabu sana kuona hapa Dar es Salaam kuna mtoto wa Kisaramu anaitwa Collins ama mtoto wa Kisambaa anaitwa Brian. Najiuliza sisi Wasambaa, Wazaramu, Wazigua, Wasegeju, Wamanyema na makabila mengine yote barani Afrika, kwani hatuna majina yetu ya asili ambayo yana maana nzuri tu? So nachotaka kusema ni kwamba kuna mtu anaitwa Mwakipasile, Mwaipopo, Masunga na Charo na Kio na Mbua na majina mengi ya kiasili ya Kiafrika, lakini sisi wa Afrika tunaamini majina haya ni mabaya, lakini tunaamini mabaya kwa sababu tu hatujui maana zake. So mimi naamini uona jina lako unataka kulitaja, pengine unahisi ni baya. Kazi inayotaka kukupa ili ulipende, tafuta maana yake. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Masunga. Masunga yeye ni Msukuma. Niliwahi kumuuliza maana yake ni nini jina lako, akaniambia maana yake ni maziwa yaliyokamuliwa asubuhi, maziwa yenye umotomoto kutoka kwa ng'ombe. Of course ni jina zuri, lina maana nzuri. Unaweza ukadhani jina la Kiarabu Shamsia ni zuri, lakini Shamsia maana yake ni jua. Je, utakubali kuitwa jua kwa Kiswahili? Lakini utakuta tu tunapenda matamshi, hatupendi ama hatufahamu maana zilizopo nyuma ya majina yetu. Kwa hiyo nakupa kazi Mwanaafrika Sihami, hebu tafuta jina lako la asili ama jina unaloitwa, then ukishajua maana yake comment hapo chini kwenye section ili tukwambie wewe ni mtu wa wapi, ama tuambie maana yake kwa faida ya wengine. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.